Hey, mazee, ningetaka kuchapa show kama ya mse.
Mimi in terms of kama longevity, mse kama Eric, jamaa amekuwa ameuza kila kitu from vijiko to mashamba yani.
Hey, Eric mazee, Eric has, hey, Eric mimi mushu kwa ile siku kama Yesu anakuja kesho.
Ai.
Eric anapata hiyo content ya kuadvertise venue.
Eric hawezi kataa pesa, mko na 400 bob. Usiambie mtu, usiambie mtu. Leta. Jimmy, Jimmy, shoot hiyo kitu. Na Eric, like, work rate yake iko juu, alafu ni mse amekuwa for the longest time from huko nyuma, ame evolve from TV to what to online to what to everything, like if it's each and every place.
Back in the days, yes.
So naweza sema mse kama huyo ni mse naweza try kutrack hizo footsteps at least ujue vile utaka kwa game for quite some time.
Consistency.
Huku nje kuna wengi, like internationally kuna kina Dave Chappelle, kina Kevin Hart, nani wana film ma arena, ma stadium, msee anapiga 1.5 hour stand up.
What do you think is the problem with us? Why is it that we cannot fill up Nyayo Stadium?
I think ni woga tu, ni woga, alafu sasa hatujapatia watu reason ya kubelieve in us. You know these people, they just need proof that tukikuja we will get value for our money.
Value for money.
Yes, so hiyo ndo kitu hatujawafanyia bado. Pia si tuko na downfall on our end, so tukiweza sema tunaanza kuzifanya, we grow from the 5 minutes we used to do. Unajua watu wamezoea comedy ya dakika 5, 10, mtu ashatoroka stage, "Thank you Nairobi," unaona?
Dakika 5 bana. Pale kazi.
Mistari zikiisha inakuanga tu "Thank you Nairobi", inakuanga karibu sana. "Thank you Nairobi."
Okay.
Hata kama uko Kisii, "Thank you Nairobi." Na ushaenda. What do you say? Unaona? So inafaa tuanze kuzoea at least kitu mrefu, tuanze kuleta content tofauti, to tackle viwanja mingi. Satire can come from so many places, like kiwanja ikuwe kubwa, isikuwe tu ni about unajua sisi Waluhya kwetu ni sisi Wakisii nini, ikuje ikuwe like kitu mtu mwenye ako TZ anaweza watch na akafanya nini, akaiconsume.
Akacheka as well.
That's how some those people fill stadiums. Utapata watu wameenda hiyo stadium hata si wa hiyo country. Somebody has traveled from South Africa to New York kuwatch Dave Chappelle, because kitu Dave Chappelle anasema mtu wako Kazakhstan atacheka, unapata?
Na amejaza.
So tunatry kuandika kitu yenye ni universal. That's how we will, I believe that's how tutaleta watu wengi kuja kutu watch, tutoke from to clubs tudogo to arena tudogo, tuingie paka sasa those stadiums. It's something that can be done.
Moving away from comedy, moving away from all that.